Naitwa Mwalimu Dorothy Malechela Matonya, ni mwenyekiti wa ushirika wa wanawake Kanisa Anglikana kwa kifupi UMAKI, lakini pia kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti wa wanawake wa makanisa yaliyopo ndani ya CCT. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha na kuwakumbusha wanawake wenzangu kuhudhuria siku ya maombi ya wanawake duniani. Maombi haya huwa tunafanya kila mwaka mwezi wa 3 tarehe 1. Na mwaka huu pia nimeona niwakumbushe itakuwa ni siku ya Ijumaa, na maombi haya tutafanyia katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo siku hiyo tunapoondoka, ukipanda daladala, ukiwa na usafiri wowote, waambie nipelekeni Taifa, lakini ukifika Taifa ingia uwanja wa Uhuru, utakutana na wanawake wa madhehebu mbalimbali wako pale. Viwanja vitafunguliwa mapema sana kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa hiyo shime shime, naomba jipange vizuri na usipange kukosa kuhudhuria maombi hayo. Kumbuka mhubiri wa maombi siku hiyo atakuwa ni Baba Askofu Jackson Sostenes Jackson ambaye ni askofu wa kanisa Anglikana. Atakuwa mhubiri wetu. Kwa hiyo naomba tujitokeze sana. Madhehebu yote naomba tujitokeze kwa ajili ya kuja kumlilia Mungu. Wanawake sisi ni jeshi kubwa, kwa hiyo tuje tumlilie Mungu. Mungu ametuvusha na mambo mengi, kumekuwa na maradhi, changamoto za kila aina, lakini sisi ni akina nani mpaka leo tumeingia katika mwaka huu? Njoni tumlilie Mungu, na neno tutakalosimamia siku hiyo ni waraka wa Paulo mtume wa Waefeso sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 7, na hasa yale maneno yasema, na wasihi vumilianeni kwa upendo. Tuna mambo mengi sana ya kuombea, mengi, familia, watoto, lakini pia tukumbuke mwaka huu tunaanza chaguzi za serikali za mitaa. Kama wanawake tunatakiwa tuje tumuombe Mungu atuvushe, tufanye mambo makubwa. Tunaona jinsi gani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anapigana usiku na mchana kutuletea amani na kutuvusha. Wanawake tuwe nyuma yake ili tuweze kumuunga mkono. Karibuni tuje tumuombe Mungu ili atupe wepesi katika maisha yetu hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo.